Hatuna budi kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru kwa neema kubwa hii ambayo kwamba ametuafikia ya kukutana katika wakati kama huu, wakati ambao kwamba ni wakati mara nyingi ni wakati wa kughafilika. Yaani wakati wa kughafilika ni kila mmoja anakuwa na 50 zake. Mwenye kupumzika amepumzika, alokwenda bichi ameenda bichi, mwenye haya na yale. Basi alhasi kila mmoja huwa na ya kwake, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametuafikisha kuwa katika wakati kama huu, katika kikao chema kama hiki ambacho kwamba kwa ushahidi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam malaika wametuzunguka. Al-akh alisema kama comedy, lakini ni kweli. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema watu wanapokusanyika kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kufundishana mambo ya kheri, basi malaika huwafunika kwa mbawa zao, na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anajifakhiri kwa watu kama hao, kwa malaika zake watukufu.
Mashallah.
Kwa hivyo mheshimiwa, uliosema ni kweli kabisa. Haikuwa comment bali yana ukweli ndani yake. Katika dakika chache kama hizi, mimi nitazungumzia sana suala la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jalsa hii ilipofunguliwa, ilifunguliwa na biati nzuri sana alizosoma ndugu yetu pale za kuhusu kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unajua mabwana, kwa nini sisi watu wa tariqa mara nyingi kila tukikaa tunamtaja Mtume? Kwa sababu huu ustaarabu wote tunauona huu alioleta ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Huu ustaarabu wote aliotuleta nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio hata wa magharibi walipousoma Uislamu na wakasoma mwenendo wa Mtume wakasema ama kweli huyu ndio mwongozi na ndio mwokozi wa binadamu. Mmoja katika wanafalsafa wakubwa wa kimagharibi maarufu George Bernard Shaw alipoisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifikia akasema, huyu Muhammad haki kabisa inafaa tumuite al-munqidhul bashariya. Yeye ndio al-munqidhul bashariya. George Bernard Shaw amemuita hivi Mtume kwamba yeye ndio al-munqidhul bashariya, mwokozi wa binadamu. Munqidhul bashariya ni nani? Ni Mtume Muhammad. Kwa hivyo vile yeye ni mwokozi wetu, hatuna budi kila tunapokaa lazima tufanye nini? Lazima tumtaje. Bali fakhri yetu, sharafu yetu, utukufu wetu sisi ni kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini tusione fahari kumtaja yule ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala na malaika zake wanamtakia rehma na kumtaja? Sallu ala alhabib.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake, Mtume alisema kuambia masahaba, inna min afdali ayyamikum yawm aljum'ah, hakika katika masiku yenu bora zaidi ni siku ya Ijumaa. Inna min afdali ayyamikum yawm aljum'ah, hakika katika masiku yenu bora zaidi ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa inaitwa Sayyidul Ayyam, yani katika wiki nzima bwana wa masiku yote wiki ni siku ya Ijumaa. Akaanza kutolea sababu za kuwa siku ya Ijumaa ni bora ya masiku. Asema fihi khuliqa Adam, ndani ya siku kama hii ndio uliumbwa udongo uliomuunda baba yetu Nabii Adam alayhi salam. Kisha akasema wafihi qubida, na ndani ya siku kama hii ya Ijumaa ndio siku ambayo kwamba roho ya baba yetu Adam ilichukuliwa.
Allah.
Lakini akasema wafihi nafkha, na lile baragumu la pili litavuziwa, litapuliziwa ndani ya siku ya Ijumaa. Wafihi saqa, lakini ule ukelele ambao kwamba utapigwa, ambao kwamba binadamu wote watakufa kwa ukelele huo, huko mwisho wa dunia utakuwa ndani ya siku ya Ijumaa.
Subhanallah.
Kisha mwisho akasema faakthiru fihi minas salati alayya, basi ndani ya siku kama hiyo ni swalieni kwa wingi sana.
Allahumma salli wa sallim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Swalieni Mtume.
Faakthiru fihi min as-salati alayya, niswalieni kwa wingi sana ndani ya siku kama hiyo. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika swala zenu ambazo kwamba mnaniswalia naonyeshwa mimi. Yaani kuna screen ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaonyeshwa hizi swala zetu zote tunazomswalia. Allahu akbar. Na huwezi kushangaa tena, hasa katika ulimwengu ambao kwamba tuko nao, ikiwa sisi tuko hapa na Sheikh Othmani na ndugu zangu hapa, na ulimwengu wote unafanya nini? Unatuona. Kwa hivyo hizi hadithi kwa hii teknolojia ilipofikia, inakuwa ukisema tu mtu kashakuelewa tayari nini maana ya kwamba swala zetu zinaonyeshwa mbele ya Mtume. Ama sivyo ndugu zangu? Asema fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Masahaba akamwambia, kaifa tu'radu alayka waqad aramta au waqad arimta? Qalu yaqulun qad balita. Masahaba akahoji wakasema, vipi swala zetu zitakuwa zinaonyeshwa kwako wewe wakati huo utakuwa ushakufa kitambo na ushaoza, ushaliwa na ardhi, ushakuwa mifupa yote ishaliwa. Mtume akamwambia la. Qal, Mtume akamwambia msiseme hivyo, fa inna Allaha ta'ala harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya.
ما شاء الله.
Msiseme kwamba nitakuwa nimeoza, hakika Mwenyezi Mungu ameiharamishia ardhi kula viwiliwili vya mitume. Hakuna mtume anayeoza. Mtume yuko hai tu katika kaburi yake, anatusikia tunavyosoma hapa na anatuona tunavyomswalia hapa, skrini anaonyeshwa. Swalieni mtume jamaa, mtume ako hai.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Asema hakika Mwenyezi Mungu ameharamishia ardhi kula viwiliwili vya manabii, vile vile viwiliwili vya watu ambao kwamba wenye kumpenda mtume na kumpenda Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho yake pia haviozi. Ama hamjasikia makaburi yamefukuliwa pahali baada ya miaka 50 60, alafu nasikia bwana yule amekutwa kama amezikwa jana.
Naam.
Si mambo hayo tumeona sana. Ni watu ambao kwamba mtume amejaa ndani ya nyoyo zao, walifuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri hata kisa cha Nabii Hamza, eti cha sahaba Hamza ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pale makaburi yao yalipoingiliwa na nini na maji, mafuriko yalipopiga makaburi, kaburi ya Hamza alionekana kana kwamba amezikwa jana, na zile sehemu ambapo kwamba ilikuwa iko na damu iko vile vile.
الله أكبر.
Allahu akbar.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim.
اللهم صل.
Hawa kina Hamza na wengine ni watu ambao kwamba walijitolea vilivyo kumhami nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo na sisi tukitaka kuunganishwa katika grupu lao ni tujitolee kumhami mtume kwa kuitangaza dini yake. Kwa hivyo mtume akamwambia, hakika swala zenu nafikishiwa na sijaoza na nitakuwa niko hai. Mabwana, kumswalia mtume, swala ya mtume ni katika vitu vikubwa sana katika ulimwengu. Na wallahi, jaribu kudumu na swala ya mtume, utaona siri zake.
يا الله.
Naam.
Sote tunajua kitu kinaitwa burda. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Nafikiri nashidi ambayo kwamba kila mmoja, nafikiri hata watoto tu wanaiweza kuimba, wanaijua. Sasa hii mnajua kisa chake. Kisa cha hii nashidi ama hii kasida ambayo kwamba iliyotungwa na mwanachuoni mkubwa anaitwa Imamu Busiri. Kisa chake ni kwamba huyu mwanachuoni alipata ugonjwa wa stroke, alipooza. Mwenyezi Mungu atulinde na gonjwa hili, katika magonjwa hatari sana.
آمين يا رب.
Baada ya kupatwa na ugonjwa huu kwa muda mrefu sana, akawa yuko kitandani. Basi siku hiyo, na yeye ni mpenzi wa Mtume maisha yake, siku hiyo akaona kwa nini nisimtungie kasida nzuri bwana wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kumsifu na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kumsifu kwangu huku mtume wangu anipe shifa, anipe ponyo. Basi yule bwana siku hiyo usiku akalala akitunga hii kasida kuanzia mwanzo wa min tadhakuri jirani mpaka mwisho. Alipomaliza yule bwana hii kasida, asubuhi anaamka mzima kana kwamba hajapata tatizo hili.
سبحان الله. اللهم صل عليه.
Kumswalia nani? Mtume Muhammad mzima kana kwamba hajapata tatizo hili. Na hii asili yake inaitwa Bur'a. Asili yake inaitwa Bur'a.
Bora.
Bur'a ni ponyo. Ni ponyo.
Lakini aliota Mtume wakati alipokuwa akimalizia hii kasida, aliota Mtume anamvisha mwaruma. Hii Kiarabu inaitwa burda, Kiswahili inaitwa mwaruma au kishale. Kwa hivyo kwa sababu hiyo ndio baada yake jina hili likashinda ikawa inaitwa burda. Lakini asli kasida inaitwa burda ni ile kasida ambayo kwamba ya sahaba Ka'b bin Zuhair ambayo kwamba alimsifia Mtume mbele yake. Kuna sahaba huyo anaitwa Ka'b bin Zuhair, wakati wa jahilia kabla hajasilimu, ilikuwa ni katika watu ambao kwamba wamewekewa wanted na Mtume. Popote watakapoonekana, hata kama wamejifunika na zile nguo zilizoifunika Al-Kaaba, wauawe. Ka'b bin Zuhair, watu hawa walifanya mambo mabaya sana ya kuudhi Uislamu kabla hawajasilimu tabani. Huyu Ka'b bin Zuhair ni katika hao. Basi Ka'b bin Zuhair akarudi baada yake moyo wake na nini ukaingia imani. Sasa anajifikiria nitaenda vipi kumkabili Mtume?
Allah.
Imani ishaingia sasa. Basi siku hiyo akajifunika funika uso wake mpaka mbele Mtume pale, masahaba hawajamjua. Basi alipofika pale kuna kasida ndefu alikuwa ameitunga. Ikianza, tumswalieni Mtume.
Allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alipofika pale akaanza kusoma yale mashairi ambayo kwamba aliyoyatunga. Mpaka alipofika akasema, inna rasula la saifun yustadha'u bihi muhannadun min suyufi llahi maslulu. Alipofika hapo yeye alisema muhannadun min suyufi lhindi maslulu, Mtume akamwambia sema min suyufi llah. Inna rasula, tafsiri yake hakika Mtume, la saifun yustadha'u bihi, hakika Mtume ni mwangaza, ni upanga ambao kwamba watu wanapata nuru kwake. Muhannadun, upanga ulionolewa, min suyufi lhindi, katika panga za Hindi. Wakati ule panga zilikuwa zinazotamba ni panga zinazotoka India. Sio akamwambia la, useme min suyufi lhindi, sema min suyufi la, katika panga za Mungu zilizonolewa kutangaza Uislamu. Alipofika hapo Mtume akamtunza kishale. Kwa hivyo hata hii sunna wakati watu wakiimba hizi kasida kutuza, si mambo yamezulia, yametoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile asli ndio burda. Basi alhasil hii kasida ni swala ya Mtume yote, sifa za Mtume kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ina visa vingi sana. Mimi binafsi nikimalizia, mida imeenda tuswali asri. Nikimalizia nafikiri kama kabla ya miaka kama miwili au mitatu, wakati bado tu ndio nimerudi masomoni kutoka Malindi, Kenya. Siku moja nikasafiri nikaenda katika baadhi ya mikoa kuona baadhi ya rafiki zangu, na ikawa kama leo ndio namalizia ile kuketi kwangu kule, kesho ndo narudi zangu Dar es Salaam. Nikapata habari kuna mwanamama ametoka Nairobi, anaumwa vibaya sana. Basi nikaona kwa kuondoka hivi hivi si vizuri, na vile wamenieleza habari zake, nikaona afadhali niende kamuone tu angali mfanyie dua kidogo, alafu kisha kesho niondoke. Basi nilipofika pale wakanieleza mukhtasari wake. Huyo mama alikuwa ni mjamzito, tena mjamzito miezi 9 sasa, kujifungua kesho leo. Kanaambia huyu amefanyiwa sihiri toka yuko Nairobi, wamehangaika hospitalini, wamehangaika kwa matabibu hawa na wale, imeshindikana. Lakini kitu kilichokuwa kinawatisha zaidi, wanasema walipokuwa Nairobi walienda kwa mganga mmoja hivi, hawa waganga wa tunguli. Walipofika kwa mganga wakamweleza shida zao. Asema baada ya dakika kadhaa walimuona mganga ametoka mbio kweli kweli, akakimbia. Wakashangaa, vipi tena, mbona mganga ametoka mbio? Akakaa, baada ya mida akarudi mganga, kamuuliza vipi? Kasema wallahi hii shida aliyokuwa nayo mimi nikithubutu tu kumtibu na mimi naenda na maji, kwa hivyo ondokeni sasa hivi kwa hisani zenu. Hilo ndo likazidi kuwachanganya, wakaondoka. Sasa yule mama alikuwa hata kula hali, alafu kala yake hii imegeuka, yani imekuwa kama green green, yani ishara mbaya. Wale watu wakawa wamepandwa na wazimu. Sasa huyu mtu ako na shida gani? Wakienda huku hawaelewi, wakienda kule hawaelewi. Basi nikamwambia inshallah, acha tumuombe Mwenyezi Mungu. Hayo yote kwa Mwenyezi Mungu, si mambo makubwa, hayo yote ni mepesi tu. Nikachukua burda, nikamsomea burda, nikamwambia leteni maji, nikaweka maji pale, tukasoma burda. Baada ya hapo ile maji nikasomea Ayatul Kursi 21 kadhini, kisha baada yake nikasema basi yatumieni haya maji, Mwenyezi Mungu atamfanyia shifa. Mimi nikaondoka zangu Dar es Salaam.
Basi baada ya siku kadhaa zishapita, nimeshasahau hasa kwamba kilifanyika nini kule. Kumbe baada ya kutumia ile maji na baada ya ile burda aliyomfanyia, hali yake ikaanza kurudi sawa sawa kuanzia pale. Kisha baada ya muda akaitisha uji. Baada ya hapo usubuhi tayari akaanza kunywa chai na kuanza kula. Kisa waqiya wallahi, uqsim billah wa rabbil kaaba. Basi wanasema baada ya hapo ile hali ikaenda vile vile moja kwa moja mpaka ikamalizika, na akajifungua salama kabisa. Na walikuwa wakimtishia wakimwambia, bwana, mtu akiwa na mashaitani hivi basi huyo akidungwa sindano tu huyo basi ameenda na maji. Kwa hiyo huyo akienda kujifungua, huyo akijaribu kudungwa sindano au shida yote ikapatikana, akadungwa sindano kashaenda na maji. Wakizidi kumtia pressure, basi akajifungua salama. Basi ile simu ilinishtua kwa sababu nilipigiwa simu ya kutoa jina, akamwambia bwana, mpe jina wewe, na alipata mtoto wa kike. Ndio akanieleza ile historia basi. Lakini mimi nilikuwa na yakini kabisa kwamba burda ukisoma kwa yakini kabisa kwa mtu mgonjwa wa aina yote, Mwenyezi Mungu anampa shifa.
Ya Allah.
Tumswalieni Mtume Muhammad. Kwa hivyo hizi salatu ala nabi mara nyingi sisi tuzinadi, na ndio maanake sisi watu wa tarika vikao vyetu vyote ni kumswalia Mtume, na vikao vya kumswalia Mtume ni vingi sana, kwa sababu tunajua siri zake. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya tuliyosema. Bora ya maneno ni yale machache, lakini yakanufaisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie haya maneno yaingie katika nyoyo zetu, na atujalie ni katika wale wenye kusikiliza mema maneno na wakafuata yale mema zaidi. Ama sivyo, Mwenyezi Mungu atubariki sote, Mwenyezi Mungu aturuzuku sote. Ndugu yetu Sheikh Othman tumwombe Mwenyezi Mungu ampe taufiki katika khairi.